Rais Donald Trump amerudia tena kueleza uungwaji mkono wake wa Marekani kwa upinzani wa Venezuela na kusema kwamba maandamano yanayomtaka Nicolas Maduro kuacha madaraka ni vita vya kupigania uhuru. Katika ujumbe wa Twitter hapo Jumatano, kiongozi huyo aliandika kwamba vita vya kupigania uhuru vimeanza kutokana na maandamano makubwa Venezuela. Abdu Shakur Abud anaripoti kwamba kumekuwa na harakati nyingi za kutaka kuleta mageuzi hapa Washington na Venezuela.
Kulikuwepo na harakati nyingi za kisiasa, kidiplomasia na kijeshi hapa Washington na Caracas kuhusu mustakbal wa Venezuela. Mbali na ujumbe wa Twitter kupongeza maandamano ya upinzani, Rais Trump pia amesema alizungumza kwa simu na kiongozi wa upinzani aliyejitangaza kaimu rais Juan Guaido anayetambuliwa na Washington ili kuthibitisha uungaji mkono wa Marekani kwa vita vyake vya kurudisha demokrasia Venezuela. Maduro kwa upande wake hakutaka kushindwa na aliandamana asubuhi na wanajeshi kabla ya maandamano ya upinzani, akisema Guaido ni sehemu ya jaribio la mapinduzi linaloongozwa na Marekani.
Hii ni mara ya kwanza mambo haya kutokea. Hii kwa hakika inatokana na kukereka kwa White House kwa sababu haiwezi kuiteka Venezuela. Kile ninachofanya ni kutekeleza uongozi wangu na ninaendelea kuwa amiri jeshi mkuu chini ya katiba yetu.
Kwa upande wao, wananchi walishuka majiani katika mji mkuu wa Caracas na miji mingine kuitikia wito wa Guaido kuandamana, huku wakipiga firimbi na kugonga sufuria, wakiimba nyimbo za kizalendo kumtaka Maduro kuondoka. Delia Blanco, mmoja kati ya waandamanaji, anasema hali ya maisha ni mbaya sana.
Por la apertura del canal humanitario, por
Tunatoa wito wa kufunguliwa njia kupita huduma za dharura kwa sababu hatutaki kuondoka kutoka nchi yetu. Tunataka kuendelea kupigania nchi yetu Venezuela.
Guaido mwenye umri wa miaka 35, spika wa bunge la taifa, mhandisi kwa masomo, anajaribu kumwondoa madarakani Maduro mwenye umri wa miaka 56 ili aweze kuunda serikali ya mpito na kutayarisha uchaguzi wa rais. Na katika juhudi nyingine hapa Washington, wabunge wa Marekani walikutana na mwakilishi wa kaimu rais Carlos Vecchio kujadili mpango wa kuchukua mali za serikali ya kisoshalisti hapa Marekani. Senator Rick Scott wa Florida anasema huu ni wakati wa kuchukua hatua.
The time for dialogue is over.
Wakati wa majadiliano umemalizika. Hilo ndilo jambo ambalo Maduro anataka. Anataka kuchelewesha mambo ili abaki madarakani.
Kuanzia mapema wiki hii, Maduro amekuwa akitoa wito wa kuanzishwa mazungumzo na upinzani. Na katika tukio jingine jana alihudhuria sherehe za kidini na kuwaomba wa Venezuela wamwombee dua, akiomba amani ipatikane nchini mwake. Huku mpinzani wake Guaido akiandamana jana, ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuungana na vita vyake, akisema ameanza kuwa na mazungumzo muhimu na wakuu wa nchi mbalimbali.
Con el presidente Donald Trump.
Nilikuwa na mazungumzo mazuri na Rais Trump. Tumezungumza na makamu rais wa Marekani na baadhi ya wabunge kama tulivyozungumza na marais wa Argentina na vilevile Chile. Haya ni mambo muhimu na ya kutambuliwa na nchi za kigeni ni jambo muhimu kabisa.
Guaido anasema wameanza pia kuzungumza katika kikao cha faragha na wakuu wa jeshi na usalama juu ya kuleta mageuzi kwa njia ya amani na usalama. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.